Wanaupiga mwingi wa mchongo tu.
Shida yao iko sehemu gani?
Uongozi.
Uongozi una shida gani?
Kwamba sajili wazee na hawataki kuachia wazee.
Nani mzee pale?
Pale kuna babu yangu mmoja anaitwa Chama. Yule babu mzaa baba. Kuna babu yangu mwingine pale Saido, yule mzaa mama. Wengi tu yani.
Babu yako mwingine nani?
Pale babu yangu mwingine kuna yule Onana, yule ana miaka kama 62 hivi. Yeah.
Babu yako mwingine
Wengine wengi tu pale, wako wengi.
ambao ni wazee.
Wazee.
Inabidi wafanye nini sasa wazee wawapeleke wapi?
Watimue.
Kwa sababu hamna kijiji kinachokosa wazee mzee wangu.
Yanga hamna mzee.
Yanga mna mzee.
Yeah.
Mimi utajia wazee pale Yanga.
Nitajie. Wa mwisho ana miaka 28 ndo mzee huyo.
Usinigombanishe na watu ndugu yangu, usinigombanishe na watu mimi. Bwana, Young Africans umeiona dhidi ya Tabora United.
Vizuri mno.
Umeonaje Young Africans?
Ile sijui tuseme Man City wako vizuri sana.
Yaani unaweza kama kujaribu na Man City hivi inakaa Young Africans ukiiweka na Man City inakaa.
Inaweza ikawa draw.
Inaweza kawa draw.
Yeah.
Bwana Man City maji marefu mzee wangu.
Inawezekana kwao lakini sio huku.
Bwana Yanga ile imeshindikanika.
Hamna mtu ataifunga sasa hivi na wala draw haitoi. Haitotoa draw na wala haitofungwa mpaka anamaliza ligi hii.
Kwa sababu gani? Jeuri hiyo inatoka wapi? Jeuri hiyo ya Yanga.
Jeuri inatoka kutokana na quality ya wachezaji.
Lakini Simba pia wana quality ya wachezaji. Kuna Saido Ntibazonkiza, una Fabrice Luamba Ngoma, una mtu kama Willy Essomba Onana, una Jean Othos Baleke, una Enoch Inonga Baka Varane, una Luis Jose Miquissone.
Sikatai.
Watu kikosi kimetimia. Watu ni wengi kweli kweli.
Hebu ngoja nasikiliza. Toka waanze katika mechi za majaribio mpaka sasa hivi ni mechi gani wasioingiza bao ndani katika goli lao? Ni mechi mbili tu.
Ambao wasioingiza bao ama wasioruhusu goli.
Wasioruhusu goli katika yani michezo yao ni mechi mbili tu.
Mechi gani na mechi gani?
Wydad nani Dodoma Jiji. Imekuwa Dodoma Jiji na kuna timu moja hapa nadhani, yani ni mechi mbili tu.
Prison. Prison walipata goli.
Ni mechi mbili mpaka dakika hii. Kuanzia mechi za majaribio na Kage hapana. Na Kage hapana. Ni mechi mbili lakini ni mechi mbili tu. Sasa yeye hata kama atashinda, wewe una uwezo wa kumfunga. Kwa hiyo ukiona uwezo wa kumfunga afu wewe ukazuia, yeye ushamfunga tayari. Maana ukuta wake lazima uruhusu. Kwa hiyo jeuri ipo hapo.
Mtu anavuja.
Unavuja vibaya mno. Kuliko ama mwaka uliovuja ukuta Simba kama mwaka huu.
Kila mechi baada ya mechi moja anaruhusu goli.
Pili ya. Mimi leo walivyofungwa ile moja nikasema hata akishinda matatu lakini ukuta usharuhusu.
Kwa umelizika.
Mimi shida yangu ule ukuta uruhusu tu.
Bwana Simba watu wanaamini kwamba Simba itakaa vizuri. Benchika ameiweka Simba vizuri.
Ngoja msimu uishe. Msimu ujao atakaa vizuri lakini sio msimu huu.
Benchika hujamuona sasa mambo ya Benchika hujamuona ndani mule.
Sasa wewe leo draw tu analia. Akifungwa si hata Benchika sijui Mchicha sijui nini.
Nani wewe?
Leo ile draw tu anaojua analia. Akifungwa itakuwaje?
Umeona analia?
Sasa mbona jambo liko wazi tu.
Ndugu yangu, sikiliza bwana, huo ni mpira ambao kocha mwenyewe ameamua kwamba aona performance ya timu yake sio nzuri. Labda yeye mwenyewe hajaridhika nayo. Umeona?
Sasa haya. Kama yeye hajalizika nayo, uone nisheshi mimi vipi nilizike nao kusema wala watachukua ubingwa. Wakati kocha mmoja hajalizika nao.
Unaona unawashauri vipi?
Wawe kama Yanga tu watimue uongozi na kama kuna maduka yote waondoe basi wakae vizuri.
Kumbe kuna duka mle ndani.
Wazee. Asante sana.
Mwanzo unaambia wazee. Sasa hivi tena anaambia kuna maduka.
Yaani mzee akishindwa si ndo mweka nani dukani anauza. Sasa washakuwa wazee wale. Waende tu. Wachague vijana waliokuwa basi, lakini kuanzia uongozi lakini na wazee wote waondoke waanze upya.
Sasa
Mbona wenzao Yanga wameweza wameondoa nani, yani ule uongozi wa kubagua bagua ukakaa hivi. Lakini wapate mtu aliyekuwa sahihi. Wakimpata mtu aliyekuwa sahihi watafanikiwa. Akimpata ndo kama vile lazima huwa tutasema try again hapa, tutasema Mangungu atakuwa yale yale tu.
sehemu kuna mbambamba.
Sikule kwa makoropa juu au kwa Makote FC wale. So wale Makote FC juzi sio unasajili wachezaji, wanasajili Makoti. Wao ni kama wale kidogo akili zao kidogo sijui.
Lakini mpira unapigwa mwingi sana pale kwa nini Azam Complex kama umeshuhudia.
Ule KMC ndio amepiga mpira mwingi lakini. KMC mimi nimekuwa mimi nilivyoona. Sijaenda pale nimeona Chideo, lakini mwana KMC ndio amepiga mpira mwingi, sio wao.
Lakini umeonaje sasa Young Africans mbio za ubingwa? Unaona Simba bado anaweza kama mshindani wako?
Simba nafasi ya tatu.
Ah bwana.
Nakwambia Simba mwaka huu nafasi ya tatu. Kwanza Yanga Afrika, wa pili Azam, Simba nafasi ya tatu.
Kwa nini unasema hivyo?
So timu yao ile hata sisi hapa mtaani tuna timu ya MFC. Sisi tukijikusa tunawafunga Simba.
Ah, wana Fabrice Ngoma ndani mule.
Wallahi ngoma ya kupiga au?
Wana Jini Otos Baleke.
Wao angalau kama mimi.
Ah, wanaupiga mwingi. Juzi kampiga Wydad, kafa nyumbani.
Baba ile ngoma pale siku ile so size yao ile. Ile ngoma nyuma ya kapeti ile. Wewe unaona unapocheza size yao unapocheza yao pale. Hii ni leo ndio size yao pale leo Simba. Sio size yao ile. Ngoma nagwa.
Ah, Ngoma nao KMC.
MC wako wazuri. Mimi nimepiga 5, wewe kapiga ngapi?
2-2.
Sasa unajua nani yuko zaidi kati ya mimi na yeye?
Sasa mpira ulivyo.
Ni kweli kwa mpira ulivyo, lakini wewe ndio size yao.
Wewe size yako nani?
Mimi size yangu kwa hapa Afrika, kwa bara la Afrika hapa, hata huko kuanzia Waarabu na kuendelea huko, lakini kwa hiyo mazingira hata tangeze kombaini, mimi waniwezi.
Wewe kama Bruce Daddy, wewe ndo size yako.
Ndio chana finali wale, kama zina finali wala hali si wa Casablanca, Mamelodi, Kaizer Chiefs.
Halali. USM Alger.
Yaani miaka ina kadiri inavyoenda.
Kina Yefu.
Ah, EF bahati mbaya tu kama kuku ya binadamu.
Bahati mbaya au sio?
Bahati mbaya ipo kwenye mpira inatokea.
Simba shida nini unavyoona?
Hata ulizo wenyewe makolo mimi sijui.
Ah, au si mtu wa bori?
Ni kweli mtu wa mpira, lakini kwa staili ile mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui mashida zao si nini.
Wengine wanasema shida Robertinho kaondoka. Akaja Benchika, bado mambo yako vile vile. Shida ni nini ndugu yangu unavyoona mtu wa boli?
Mimi navyoona mimi pale Abdalla kumwita Dula.
Ah, kwamba
Ni yale yale tu. Yaani Abdalla kumwita Dula, Abdalla ndio jina si moja. Ni herufi tu, Dula Abdalla. Kwa sababu uliomtoa Dula uingia Abdalla.
Robertinho alikuwa na shida.
Hana shida. Shida iko nyuma kwa wanakaa juu na mikoti yao ndio ni shida. Sio wale.
Ah, kwa maanisha uongozi au?
Ndio maana yake.
Uongozi una shida gani? Wakati uongozi umemleta Fabrice Ngoma. Uongozi umemleta Willy Essomba Onana.
Kwa sababu wamesema wao wamemuiba mchezaji ndio huyo ngoma, sio wamemuiba. Waendelee kuiba.
Waita vyuma vingine vinakuja, dirisha dogo.
Chuma gani? Sasa siklepa hiyo chuma ya mchezaji wa kampeni.
Sisi Manzoki. Anakuja Manzoki wamesema.
Si ndio mchezaji wa kampeni? Kila mwaka tunamsajili mchezaji kwenye kampeni. Mwisho wa siku timu yao na timu nyingine. Wanamsajili mchezaji timu nyingine. Sasa safari tunawaambiaje? Yule Mwamba Lusaka yule, wampe barua leo, kesho tunamtua hapa pale kwa jirani zetu Azam. Wampe barua waone. Yaani zile watoe.
Unaona pengo la Chama leo?
Nimeliona. Sio leo, toka ligi ianze, Chama pale pengo lake lipo. Sema wale wenyewe tu hawajielewi, timu yenyewe mbovu.
Bwana, umeona Young Africans sasa baada ya kuchukua alama tatu, unaona mbio za ubingwa unaonaje? Kwa na wapinzani wenu Simba Sports Club.
Nimekwambia Simba nafasi ya tatu, sisi nafasi ya kwanza, ya pili Azam. Azam wako nafasi ya pili ya kwao. Tuenda naye kimataifa. Yeye mwaka hiyo anaanza timu mbele ile la ule. Kuna kombe moja pale Sweden na Denmark kuna kombe linaloitwa kombe la Wiblo. Maana yake ni kombe la walevi. Kama mashindano ya Tivoli Cup pale Denmark, kuna kombe linaloitwa Tivoli Cup na Wiblo Cup. Ile kombe la Wiblo ni kombe la walevi. Kwa hiyo mwaka huu wale 24 25 wataenda kombe la Wiblo, maana yake kombe la walevi ile shirikisho. Wataenda wao jirani zetu wale Makolo au Makote FC.
Kwa FC. Bwana, Simba Sports Club wanafanya kazi kubwa sana wale jamaa. Na inawezekana pia wakaona robo finali ukawa tumeshuhudia wakaenda robo finali katika michuano ya kimataifa. Na wana kama njia yao inaweza ikawa rahisi kidogo wao kwenda robo finali. Hilo pia unaweza pia uamini.
Wala akapita lakini ndio kaisha papa kila siku. Kwani simu yake yote sha robo finali? Kwani njia yao iko inaisha gapi? Yaani robo finali sio shida, watafika, lakini robo finali ndio unapoishia ndio hapo hapo. Hamna njia ya kupita tena, no way.
Bwana, wana swali. Bwana Benchika.